Ni upi mtathmini yako ya mustakabali wa Prince Dube na Young Africa?
Nafikiri kwa Prince Dube kwanza tukubali kwamba changamoto ya kuto kufunga mabao au kuto kutumia vizuri nafasi ni changamoto ya Prince Dube ambayo alikuwa nayo hata akiwa na Azam FC. Kwa bahati mbaya, wakati akiwa Azam FC, Azam haikuwa kwenye pressure, ni timu ambayo haina pressure kubwa sana. Kwa hiyo amekuja Young Africans, Yanga ina pressure kubwa kuliko Azam FC. Kwa hiyo ikitokea mechi mbili tatu hujafunga, automatically watu wataanza kukunyoshea vidole. Yanga wanatumia nguvu kubwa sana kuendelea kumpa nguvu na moyo Prince Dube, lakini Yanga is the team inabidi wafanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Prince Dube anafunga magoli.
Kazi ya ziada kama kufanya nini sasa?
Yanga amecheza
Wengine wakifika mbali akisema mwezi wa 12 pengine pale kwenye dirisha dogo la usajili, Yanga watafute striker mwingine.
Yanga amecheza mechi 4 za ligi. Wana alama 10. Si ndio? Dube hajafunga hata bao hili. Na mechi zote kacheza. Sio, umeelewa?
Naam.
Mechi zote kacheza. Sio kitu cha kawaida hicho. Inabidi ukitazame kwa jicho la tatu. Umeelewa eh? Msimu mwaka juzi Mayele alikaa mechi 5 nadhani, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, I'm ready to be corrected. Nadhani ilikuwa mechi 5 hajafunga. Alikabidhiwa kwa wazee. Wazee wakagundua kwamba kuna mtu alibadilisha naye viatu, viatu virudishwa, unakumbuka eh? Viatu vikatafutwa, ilikuwa ni walibadilishana viatu na mchezaji wa Namungo. Vikarudishwa. Vilivyorudishwa akaanza kufunga. Kwa hiyo watazame, wampeleke Dube kwa wazee. Waangalie namna ya kufanya. Wampigie kama ni dua, ipigwe dua, kama ni maombi yapigwe maombi, au kile ambacho alikifanya kwa Mayele wakifanye kwake. Pengine kuna sehemu kuna changamoto, isoviwe na maisha mengine yaendelee.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.